Utaombewa leo, ugonjwa ukapotea, alafu karudi kwenye maisha machafu, ule ugonjwa unarudi, kwa sababu kumbuka, ugonjwa ni pepo, sio nguvu, sio Mungu, ni pepo. Sasa kama pepo likiondoka alafu karudi maisha machafu, linarudi tena ndani yake, kwa sababu kwa Mungu hakuna magonjwa, na Yesu alishafuta magonjwa yetu, sisi tuko salama ndani yake. Lakini lazima ukubali kuishi maisha masafi. Kama hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuwa salama, kwa sababu Yesu ndiye anayeweka nguvu ya kushindia katika magonjwa. Yesu ndiye anayeweka nguvu ya kushindia katika matatizo. Yesu ndiye anayekuwa ndani yako kwa ajili ya kukuepusha na magonjwa yote ambayo yanakuwa yanatesa mwili wako. Sasa kama hauna Yesu, maana yake kwamba hauna ulinzi. Ugonjwa ukija lazima ukupate. Wakati huu naomba tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Nataka nialike nguvu isiyo ya kawaida. Kuna watu leo watajazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu leo watanena kwa lugha. Kuna watu ambao wataona uwepo sio kwa kawaida, kwa sababu ni Mungu anakusudia kubariki watu wake, ni Mungu anakusudia kuwagusa watu wake. Kwa hiyo natamani saa hii tuzame katika kuabudu, tumwabudu Mungu kana kwamba hatutaabudu tena. Hebu mwabudu Mungu kutoka moyoni mwako, mwabudu Mungu ukiwa umemaanisha, alafu fumba macho yako ili kutengeneza.